Vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya klabu ya soka ya Yanga kumfuta kazi kocha wake mkuu Luc Eymael baada ya kufanya vitendo ambavyo si vya kiungwana vya ubaguzi, Shirikisho la Soka Tanzania TFF kupitia ukurasa wake wa Instagram imeposti kwamba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF litamchukulia hatua za kinidhamu kocha wa Yanga Luc Eymael ambaye kwa sasa sio tena kocha wa Yanga kwa kumfikisha katika vyombo husika kutokana na matamshi ya kibaguzi aliyotoa kwa mashabiki wa timu hiyo. Vile vile TFF itawasilisha taarifa za Eymael kwa Shirikisho la Kimataifa la Mpira wa Miguu FIFA kuhusu kauli hizo za kibaguzi ili nalo lichukue hatua, kwa vile kocha huyo bado anaweza kufanya vitendo hivyo katika nchi nyingine. Mwaka jana FIFA ilifanya marekebisho kanuni zake za kinidhamu na kuongeza adhabu kwa wanaofanya vitendo vya kibaguzi kwa vile ni ukiukwaji mkubwa wa haki za msingi za kibinadamu. Kwa mujibu wa ibara ya 4 ya katiba ya FIFA, vitendo vya kibaguzi vya aina yoyote vile haviruhusiwi katika mpira wa miguu. Na hilo ndio tamko la Shirikisho la Soka la Tanzania TFF baada ya kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael kufanya vitendo vya kibaguzi. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.